Aziz Ki alipiga hat-trick. Mudathir Yahya pass kwenye pressure, anapoteza Kipre Faisal Zanzibar Finest anabembeleza pita hapa, anamwekea sasa Kipre Junior. Kipre ndani ya penalty area, Kipre Junior anaweka ndani kule, wanasimama vizuri katika nafasi ngino. Jibril Sillah, nimetoka kumzungumza muda mfupi uliopita, anainyanyua Azam Football Club akiweka mpira kambani, moja kati ya mawinga washambuliaji wazuri sana. Djigui Diarra macho anamtoka, anashangaa nini kimetokea hapo. Kigugumizi ndani ya penalty area, walinzi wakazembea, inamkuta katika nafasi wakati wa Hashim Ibwe akiwa na Lampard Electronic wanafurahi. Mashabiki wa Azam nao furahi na rejea, wanasema sisi si waoka mikate, ni lazima tukande. Tazama kazi nzuri ya Fei Toto Zanzibar Finest, akaacha pasi asali sana ile, akaingia Kipre ndani ya eneo katika nafasi nzuri, namkuta Sillah Jibril 1-1 on scoreboard. Ayub
Ilikuwa ni wakati ambao Kipre Junior aliiomba nafasi na kupata eneo kubwa zaidi la kufanya uamuzi. Ni eneo ambalo alilazimika yeye kuingia ndani na kudrive kabla ya Jibril Sillah kuwa kwenye eneo sahihi.
Lusajo, pasi ndefu kumtafuta Jibril Sillah, mpira ndani ya eneo la kuchezewa, ka cross ndani kule, bado ni Faisal. Wefei Toto, wefei wewe, anaomba radhi kwa wananchi Yanga. What a moment, what a moment! Anaambia samahani wananchi, mlinilea vizuri, yote alipita, ni riziki tu. Feisal Salum Fei Toto Abdallah, inapendeza, inavutia, lakini haisaidii kitu. Wakati wa Hashim Ibwe anasema kiko wapi? Kiko wapi? Zungumzeni tena. Tazama pasi ndefu hii kama ice cream, pasi tamu kama strawberry, inamkuta Jibril Sillah, anaiweka katika upande wa pili. Sopa anapambana na yao, Faisal anakanda, anakandamiza Zanzibar Finest, weka bao la pili kwa mara ya kwanza anaifunga Yanga akicheza against Yanga. Ni Feisal Salum Fei Toto Abdallah.
Kilichokupa furaha ipo siku kitakuliza, na ndicho kitu ambacho Feisal Salum Feitoto Abdallah